Wabihi nasta'inu ala umuri ddini wa dunya wal akhirah. Amma ba'du, ndugu zangu, awali ya yote kwanza na kupongezeni nyote kwa ujumla, na kupongezeni wale ambao waliopata nafasi ya kuingia katika majukumu ya kuwa viongozi katika ngazi ambazo walizoziomba, lakini nawapongeza pia wale ambao waliothubutu na wakaingia katika hatua ya kuomba ngazi hizi za uongozi. Ndugu zangu, mimi nitazungumza matatu tu. Kwanza nitazungumza fomu hii. Kwa kiongozi, fomu hii ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wenu nilikuwa nakuombeni kata, ambako katika kata kule kuna mwenyekiti ambaye ni shekhe wa mtaa. Pia katika wilaya kuna shekhe ambaye ni mwenyekiti ambaye ni shekhe wa wilaya, na huku katika mkoa kuna mwenyekiti ambaye ni shekhe wa mkoa. Hawa wenye viti wao hawa, ule wenye viti wao ule ni wa kudumu. Nawaambia hawa wawaambie wale viongozi wenzao wa halmashauri wakae wakubaliane, kila ambaye ni kiongozi katika mtaa, kila ambaye ni kiongozi katika wilaya, kila ambaye ni kiongozi katika mkoa, basi apate kitambulisho. Kitambulisho ni kitu muhimu sana cha kukufanya wewe utambulike ya kuwa wewe ni kiongozi katika ngazi fulani, na kitambulisho hiki ni shilingi 10,000. Mimi fikira yangu na rai yangu ni kuwa wale viongozi wale wa ngazi husika ambao nimewataja wawaambie viongozi wenzao kuwa wawanunulie wale ambao ni viongozi wenzao. Mfano, baraza la mashehe wanunuliwe na ngazi husika, halmashauri ya mkoa au halmashauri ya wilaya au halmashauri ya mtaa wanunuliwe na ngazi husika. Hivi vitambulisho hivi ni ngazi, ni vitu muhimu sana. Utakwenda hospitali na kitambulisho kama hiki, watu watakuelewa kwamba wewe ni shekhe wa wilaya wa ngazi fulani. Hiki ni muhimu sana tena sana. Unaweza ukaanguka ukafa, watu watakutambua kwa kitambulisho hiki. Unaweza ukaenda katika ofisi yoyote ya kiserikali ukaonyesha kitambulisho hiki ukahudumiwa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo sisi kama viongozi tupate vitambulisho, na ngazi husika ichukue jukumu la kuwaambia kwamba viongozi wetu sisi tutakuchukulieni vitambulisho. Isiwe jukumu tena la kumwambia mtu kwamba wewe usitaka uongozi wewe, nunua shilingi 10,000 utoe. Hapana. Mimi nilikuwa naomba ngazi husika tuwachukulie hili la kwanza. Lakini kwa matatizo yetu sisi haya anaweza kuyazungumza akaishia hapa hapa. Maana hata mtu baada ya kuchaguliwa anakuwa ni sayyid, na Mtume alisema sayyiduni khariju sala la tusayyiduni fi sala. Mtume wa Mwenyezi Mungu, nifanyeni bwana nje ya swala, lakini msanifanye bwana ndani ya swala. Ndani ya swala Mtume haitu sayyid ndani ya swala, wote ni sawa sawa. Sasa na sisi haya yataishia hapa hapa. Tukiwa huko, mtu baada ya kuchaguliwa tu, maadamu ni mjumbe tu, anakuwa na yeye anatumisha pua. Shekhe ndio nani bwana? Mimi ndio imamu. Haiwezekani. Mimi nimetoa rai jamani, tuwanunulie hao watu. Hizi pesa za msikiti, wewe kama imamu sio zako. Wewe ni kufikisha tu kwa waumini. Pesa zikipatikana zile tukikata tukawanunulia hawa wajumbe hawa, nani atauliza katika waumini?
Hakuna atakayeuliza. Na hawa ndio wanaotengeneza hawa, ndio maana ya Mungu kusema Allahu nuru samawati wal ardh. Hii nuru hii ni Uislamu, ni wanawachuoni. Mungu ndio anaongoza kupitia watu hawa. Kwa hiyo tusilawazike tu hivi hivi tu. Mtu kishachaguliwa, mtu anajiunisha pua, inakuwa ni matatizo. Mtu anataka amkosoe mufti akiwa juu ya mimbari, amkosoe rais akiwa kwenye jukwaa, amkosoe mufti kwenye gazeti, amkosoe mufti au rais kwenye gazeti. Hawa watu kutaka kukosolewa hawa wana mahala pao, tena kwa nidhamu, sio kusema tu. Lakini kwa vile ni imamu anasema Makusanya ndio nani? Na mimi ni imamu bwana, aende huko huko, ni msikiti wangu, mimi ni shekhe wa mtaa, yeye ataishia huko huko. Matatizo. Ndio maana sisi Waislamu hatupigi hatua, kwa sababu tunadharauliana. Asiyekuwa Muislamu anaweza kupa heshima kubwa kuliko ni Muislamu. Nenda katika maofisi. Mimi Mkapa alikuwa akiniamkia mimi Mkapa na mke wake, wakiniona tu shikamoo shehe Mkapa.
Sallu ala nabi.
Ananiamkia na akiniona tu asema Kusanya, ananiamkia. Hebu fikiria wewe ambaye unapata mafurumu mbalimbali kupitia kwangu, hamna kitu. Sema Kusanya ile huko huko bwana. Hili la kwanza. La pili ni kuwa nyinyi mliochaguliwa mjue kuanzia leo mtapigwa vita. Anasema msemaji kuwa wa fi samai an-nujumu la idada la, kwamba katika mbingu kuna nyota ambazo hazina idadi, walaisa yukhsafu illa shamsa wal qamar, lakini hakuna vinavyopatwa isipokuwa ni mwezi na jua. Kwa sababu gani vipatwa? Na mbinguni huko vimejaa sayari mbalimbali zimejaa huko, kwa sababu mwezi una manufaa, jua lina manufaa. Kwa hiyo lazima vitu hivi vipatwe. Wa fil ardi ashjarun la idada la, na katika ardhi hii kuna miti mingi ambayo haina idadi. Walakin laisa yurjamu illa ma lahu thamar, lakini hakuna mti ambao unaopopolewa isipokuwa ni ule ambao una matunda. Kwa sababu gani? Nani kuna kupiga mjogoro au mfa usiku? Hauna kitu, ila wenye matunda ndio mti ambao mtu anaweza kwenda kufanya nini? Kuupopoa. Nyinyi leo tayari mna matunda ya kuwaongoza watu, mmebeba vile ambavyo alivyobeba Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobeba maswahaba. Mjue kuanzia leo mtapigwa, mtazingishiwa, mtatukanwa, mtadharauliwa, lakini kubwa kwenu muwe na subira. Na ndiyo akasema msemaji kuwa idha raaitumul amira mahbuba inda qaumi fahadharu, mkimuona kiongozi anapendwa na watu basi kimbieni kwa kiongozi huyo, jihadharini na kiongozi huyo, sio kiongozi. Kiongozi lazima achukiwe. Kwa hiyo na nyinyi leo hii, kuanzia leo hii mtachukiwa. Kama mko kwa ajili ya lillahi kabisa, mtachukiwa na mtaambiwa maneno mengine mazito kabisa. Mnaweza mkaambiwa shekhe bana ule ana wanawake hawa wanne upongoji, au wewe mwenyewe una watoto sita ndara, utaambiwa hivyo. Lakini kitu kikubwa ni asabra, uwe na subira. Lakini ni sabri hududun, subira ile vile ina mipaka yake. Uwe na subira kwa sababu wewe ndio miratu, mshakuwa ni kioo sasa katika jamii. Ili upate nusra na amani, egemea sana kwa Mungu, egemea sana kwa Mungu. Ukiegemea sana kwa Mungu, Mungu ndio atakuwa atakayekunusuru wewe. Na Mungu akikunusuru, basi husuda za watu, chuki za watu, balaa za watu hazitakufika.
Lakini ukiwa katika wale ambao unamkuta mtu ni kiongozi haswali, unamkuta mtu ni kiongozi si mkweli, unamkuta mtu kiongozi ni mlevi, yatakufika mengi sana katika uongozi wako. Ndiyo hali tuliyonayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mjijenge sana na uchamungu, mjipambe sana na uchamungu, mjipambe sana na uchamungu. Tunataka kutakeni nyinyi ndio muwe ndio miratu, muwe ndio kioo. Almuslimu haithuma halla nafa, Mtume anasema Muislamu popote anapoikaa yeye hunufaisha. Unapoikaa wewe unufaishe, sio unaikaa wewe mahala utoe madhara, udhuru watu. Jamii yote wahudumie, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wahudumie, wakata yako na wasiokuwa kata yako wahudumie, na wote uwapende. Huo ndio Uislamu. Ukifanya hivyo, Mungu atakuwa pamoja na wewe na nusura katika mahala ulipo itapatikana. Lakini ukifanya kinyume chake, swala inahimiwa, huyo unapita zako hauna habari. Maiti analetwa hapa kuswaliwa, wewe unakaa nje unasubiri, na wewe ni kiongozi, itakuwa ni madhara makubwa sana mahala ulipo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili nakuambieni kwa lillahi taala kwamba jipambeni sana na uchamungu, jipambeni sana na uchamungu. Mfano shekhe wangu, shekhe wa mkaa wa shekhe wa kata ya Mufti Simba amefanya darasa zuri sana kila baada ya swala ya kila kabla ya swala ya nini ya Ijumaa kuna swala pale, kuna darasa pale anaendesha. Mimi nilitaraji viongozi wote ambao ni viongozi wa ndani ya baraza walioko katika kata ile watakuwa ni wa kwanza kuhudhuria katika nini, katika darasa lile. Lakini unaweza kumkuta shekhe maskini ya Mungu anafanya darasa, viongozi wenzake hawapo, wako wanakata zao mitaa. Tena ni siku ya Ijumaa, darasa linaruka hewani huko, watu wanapata faida, wanapata nini, lakini viongozi wenyewe hawapo. Ni maafa hayo, maafa makubwa. Nyinyi ndio kwanza mnufaike balaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakupongezeni kwa nyinyi kuchaguliwa kwenu, lakini mjue kwa uongozi huu mmeshika kala moto. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe msaada wake fi dunia wal akhirah. Baada ya kusema haya, inshallah kikao hiki sasa tunakifunga kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali katika mambo yetu, atufanyie sahali kwa wake zetu na katika familia zetu, na ndugu yetu ambaye katufanyia msaada mkubwa. Mimi baada ya kumsikia kwamba yeye ndio aliyekuja hapa, nilikuwa nikimuombea dua sana kwamba Mungu katuletea mtu ambaye anayekujua dhimni kujualo bwana halikuli nikakumaliza. Halafu bahati nzuri mimi nilikuwa tunakaa naye kwenye darasa marehemu Mufti, tunakaa naye sehemu moja, tumesoma naye zubdatu tafsiri, tumesoma naye pamoja kwa Mufti Simba Shaabani. Kwa hiyo tumuombee dua Mwenyezi Mungu amfanyie sahali huku anakokwenda nyumbani kwake akute familia yake yuko salama. Na kama kuna mabaya tumemkosea mabaya yetu, basi atusamehe sisi, atuachie sisi wenyewe, asende akazungumza huko. Na Mwenyezi Mungu tumuombee dua afike huko salama, na moyo wake Mwenyezi Mungu amfanyie salama. Tusome Alam Nashrah tatu kwa ajili yake na Alam Nashrah moja kwa ajili ya kikao hiki inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك الذي إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. إن شاء الله tumuombe shekhe wa Kahama mjini, shekhe wa mtaa wa Kahama mjini aje atufikishe.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma wa tafarruqana tafarruqan غير معصوما ولا تجعل فينا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. Kuna chakula inshallah, kuna chakula kwa.